Fannisfu fardu khamsatin afradi الزوج والأنثى من الأولاد وبنت الابن عند فقد البنت والأخت في مذهب كل مفتي وبعدها الأخت التي من الأب عند انفرادهن عن معصب. إن كانت واحدة فلها النصف. Kama binti wa marehemu atakuwa ni mmoja, basi atastahiki nusu ya mali ya marehemu mzazi wake. Aya hii iko surati Nisa, ni aya ya 11, lakini kwa upande wa sura hii ni namba 4. Sura hii ni sura ya 4 kwa utaratibu wa kimsahafu. Aya hii imempa binti wa marehemu aliye peke yake astahiki kurithi nusu ya mali ya mzazi wake, na si vyengine. Kama itatokea mwingine akagawa kinyume na hivi, basi atakuwa amekwenda tofauti na sheria ya Kiislamu na atakuwa amefanya moja ya makosa yaliyo ni makubwa. An-nisfu, nusu ya mali iliyoachwa na marehemu ni fungu, fardhu khamsa, ni fungu wanalostahiki kila mmoja ya watu watano. Endapo marehemu kawaacha katika aliowaacha hao, watakuwa ni mmoja katika hawa: albintu, bintu libni, al-ukhtu shaqiqa, al-ukhtu liabi, az-zawj. Hawa ndio watu maalumu ambao wanastahiki kurithi nusu ya mali ya marehemu, na si wanarithi kwa utashi wao, wanarithi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoamrisha warithi hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimna binuril fahmi wa tuwaddih lana ma ashkal hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka 'allamul ghuyubi. Watukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tunaendelea na darsa yetu ambayo inatukumbusha na kutuelekeza masala kadhaa yanayohusiana na jambo la mirathi. Muislamu baada ya kugawana ima kimahakama au kugawana kimila au kugawana kwa mawazo yenu tu mnayoona hayo ndio yanafaa kugawana mali iliyoachwa ima na mzazi wenu awe baba au mama, basi tunawakumbusha na kuwaelekeza kuwa sheria ya Mungu haikubaki nyuma, imetuelekeza. Na masala haya sehemu kubwa kwa asilimia 99 ni mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiye aliyeelekeza kwamba huyu atastahiki hiki, huyu atastahiki hiki. Hekima na busara wa yote hayo yeye Allah ndiyo anajua. Muislamu anawajibika kutii sheria hizi na haruhusiwi kwenda kufuata kinyume na sheria hizi. Ama kama mtu atafanya kwa sababu hajui, atakwenda kuulizwa kwa nini hajui, sababu iliyofanya asijue kitu gani. Ikiwa unayo sababu ya kutokujua, mfano ulikaa mbali na wanaojua huko maporini, yawezekana ukasikilizwa, au umesilimu jana na juzi, yawezekana ukasikilizwa. Kinyume na hivyo, umekaa Temeke, umekaa Magomeni, umekaa Ilala, sijui maeneo watu wanazuoni wako tele wa masala wanaojua haya, alafu wewe hujui, kwa Mwenyezi Mungu hauna msamaha, utaadhibiwa kwa kutokujua. Tunayofanya hapa, hii ni ibada, kuwaelekeza wenzako ni ibada na ina thawabu, na anayekaa akakubali kuelekezwa naye yuko katika ibada vile vile. Kwa hivyo Waislamu, leo tutazungumzia fungu katika yale mafungu ambayo Mungu kayatamka kwamba huyu na huyu watastahiki fungu hilo. Alfurudhu wa ashabuha wa shurut istihqaqihim laha, hisa na wenye hisa na masharti ya kustahiki hisa hizo. An-nisfu, nusu ya mali iliyoachwa na marehemu ni fungu, fardhu khamsa, ni fungu wanalostahiki kila mmoja ya watu watano. Endapo marehemu kawaacha katika aliowaacha hao, watakuwa ni mmoja katika hawa. Kwanza, Tunao watu watano hao: albintu, bintu libni, alukhtu shaqiqa, alukhtu liabi, azauj.
Tunao watu watano hao: albintu, bintu libni, alshaqiqa, alukhtu liabi, azawj.
Hawa ndio watu maalumu ambao wanastahiki kurithi nusu ya mali ya marehemu,
Hawa ndio watu maalum ambao wanastahili kurithi nusu ya mali ya marehemu,
na si wanarithi kwa utashi wao, wanarithi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoamrisha warithi hivyo.
na si wanarithi kwa wao, wanarithi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoamrisha warithi hivyo.
Albintu, binti wa marehemu, alwahida, aliye peke yake, almunfarida an dhakarin wa untha, binti awe mmoja yuko peke yake, hana kaka wala dada aliye kwenye daraja moja na yeye, daraja lake liko sawa, hayupo fi darajatiha.
Albintu, binti wa marehemu, alwahida, aliye peke yake, almunfarida an dhakarin wa untha, binti awe mmoja yuko peke yake, kaka wala dada aliye kwenye daraja moja na yeye daraja hayupo darajatiha.
Wa an far'in warithin, lakini pia asiwepo mtoto wa marehemu anayestahiki kurithi.
Wa an warithin, lakini pia asiwepo marehemu anayestahiki kurithi.
Ikiwa binti wa marehemu ndiyo yuko peke yake kwa sura hii, atastahiki moja ya mbili ambayo ni nusu, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa in kanat wahidatan falaha nisfu, kama binti wa marehemu atakuwa ni mmoja, basi atastahiki nusu ya mali ya marehemu mzazi wake.
Ikiwa binti wa marehemu yuko peke yake kwa sura hii, atastahiki moja ya mbili ambayo ni nusu, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu wa Ta'ala aliposema, wa in kanat wahidatan falaha nisfu, kama binti wa marehemu atakuwa ni mmoja, atastahiki nusu ya mali ya marehemu mzazi wake.
Aya hii iko surati Nisa, ni aya ya 11, lakini kwa upande wa sura hii ni namba 4.
Aya hii iko Surati Nisa, ni aya 11, lakini kwa upande wa sura hii ni namba 4.
Sura hii ni sura ya 4 kwa utaratibu wa kimsahafu.
Sura ya 4 kwa utaratibu wa kimsahafu.
Waweza kurejea huko ukaiona kwamba ala, kumbe haya tunayoelezwa yako kwenye Suratu Nisa aya namba 11, sura namba 4.
Waweza kurejea huko ukaiona kwamba ala, kumbe haya tunaelezwa yako kwenye Suratu Nisa aya namba 11, sura namba 4.
Aya hii imempa binti wa marehemu aliye peke yake astahiki kurithi nusu ya mali ya mzazi wake, na si vyengine.
Aya hii imempa binti wa marehemu aliye peke yake astahiki nusu ya mali ya mzazi wake na si vyengine.
Kama itatokea mwingine akagawa kinyume na hivi, basi atakuwa amekwenda tofauti na sheria ya Kiislamu na atakuwa amefanya moja ya makosa yaliyo ni makubwa.
Itatokea mwingine akagawa kinyume na hivi, basi atakuwa amekwenda tofauti na sheria ya Kiislamu na atakuwa amefanya moja ya makosa yaliyo ni makubwa.
Wa pili anayestahiki kurithi nusu, bintu libni, ni mtoto wa mtoto mwanamume wa marehemu.
Wa pili anayestahiki kurithi nusu, bintu libni, ni mtoto wa mtoto mwanamume wa marehemu, mtoto wa mtoto mwanamume wa marehemu.
Mtoto wa mtoto mwanamume wa marehemu, huyu ni mmoja katika wale watano wanaostahiki kurithi nusu.
Huyu ni mmoja katika wale watano wanaostahiki kurithi nusu.
Sharti lake ili astahiki kurithi nusu, alwahidatul munfarida, awe ni mmoja yuko peke yake, hana an dhakarin wa untha fi darajatiha, hana kaka wala dada aliye katika daraja moja na yeye, au a'la minha, au aliye ni wa daraja la juu yake, kama vile baba yake huyu binti au
Lake ili astahiki kurithi nusu, alwahidatu munfarida, awe ni mmoja yuko peke yake, hana an dhakarin wa untha fi darajatiha, hana kaka wala dada aliye katika daraja moja na yeye, a'la minha, au aliye wa daraja la juu yake, kama vile baba yake huyu binti au
shangazi zake binti huyu.
shangazi zake binti huyu, siwepo wote hawa, binti wa mtoto mwanamume wa marehemu atastahili
Wasiwepo wote hawa, huyu binti wa mtoto mwanamume wa marehemu atastahiki nusu ya mali ya marehemu.
ya marehemu.
Hapo tuliposema binti libni atastahiki nusu ya mali iliyoachwa na marehemu, je, kuna dalili ya kulithibitisha hilo?
Sema binti libni atastahili nusu ya mali iliyoachwa na marehemu. Je, kuna dalili ya kuthibitisha hilo?
Naam, bintu libni tastahiqu fardhu nisfi, bintu libni atastahiki kurithi nusu ya mali ya marehemu.
Naam, bintu libni tastahiqu fardhu nisfi, bintu libni atastahiki nusu ya mali ya marehemu.
Wa daliluha alijma'u, dalili ya kulithibitisha hili kwamba anastahiki apewe nusu ya mali ya marehemu ni ijma'i.
Daliluha alijma, dalili ya kwamba anastahiki apewe nusu ya mali ya marehemu ijma.
Ajma'u, wanazuoni wote wameafikiana ala anna walada libni dhakaran kana au untha, kwamba mtoto wa mtoto mwanamume, awe mtoto huyo ni mwanamume au mwanamke, huyo anakaa nafasi ya mtoto wa marehemu fil irthi, katika kurithi.
Ijma wanazuoni wote wafikiana walada libni kana au mtoto mwanamume awe mtoto au mwanamke, huyo anakaa nafasi ya mtoto wa marehemu katika mtoto wa mtoto mwanamume ni sawasawa na mtoto wa marehemu mwenyewe.
Mtoto wa mtoto mwanamume ni sawasawa na mtoto wa marehemu mwenyewe. Mtoto wa mtoto mwanamume wa marehemu ni sawasawa na mtoto wa marehemu mwenyewe.
Mtoto wa mtoto mwanamume wa marehemu ni sawasawa na mtoto wa marehemu mwenyewe.
Dalili ya kulithibitisha hilo kwamba anastahiki kurithi ni ijmai imefungika kuhusu hilo.
Dalili ya kuthibitisha hilo kwamba anastahili kurithi, ijmai imefungika kuhusu hilo.
Na mtoto huyo atakaa katika nafasi ile ile.
Mtoto huyu atakaa katika nafasi ile ile, kama yeye atakaa kwenye nafasi sawa na baba yake, kama atakuwa ni mwanamke atakaa na nafasi ya binti wa marehemu.
Kama yeye ni mtoto mwanamume atakaa kwenye nafasi sawasawa na ya baba yake. Kama atakuwa ni mwanamke atakaa sawasawa na nafasi ya binti wa marehemu. Kama katika kuzuia, katika kurithi, katika wasaba, nafasi zote hizi binti huyu au kijana huyo atakaa kwenye nafasi ya yule aliyekuwa kabla yake yeye.
Kama katika kuzuia, katika kurithi, katika nafasi zote hizi binti huyu au kijana huyo atakaa kwenye nafasi ya yule aliyekuwa kabla yake yeye.
Mtu wa tatu, al-ukhtu shaqiqa, ni dada baba mmoja mama mmoja na marehemu.
Mtu wa tatu, al-ukhtu shaqiqa, ni dada baba mmoja mama mmoja na marehemu.
Huyu ni mmoja ya wale wanaostahiki kurithi nusu ya mali ya marehemu.
Ni mmoja ya wale wanaostahili mali ya marehemu, anaenda kafariki mtu akamwacha katika dada yake baba mmoja mama mmoja, na hakuna watu wengine, dada huyo atastahili mali ya marehemu kaka yake.
Yani endapo kafariki mtu akamwacha katika ndugu zake kuna dada yake baba mmoja mama mmoja, na hakuna watu wengine, basi dada huyo atastahiki kurithi nusu ya mali ya marehemu kaka yake. Sharti lake likoje?
Sharti lake likoje?
Alwahidatu almunfarida, dada huyu awe ni mmoja, Yuko peke yake, an dhakarin wa untha, hana kaka wala hana dada mwenzake, fi darajatiha, aliye katika daraja lake.
Alwahidatu dada huyu awe ni Yuko peke yake, an dhakarin wa untha, hana kaka wala hana dada mwenzake, darajati aliye katika daraja lake.
Wa an far'in warithin, na awe hana marehemu hana mtoto anayestahiki kurithi.
Far'in warithin, awe hana marehemu, hana mtoto anayestahiki kurithi.
Wa an abiha wa jaddiha, na marehemu asiwe anaye baba yake au akawa anaye babu yake aliyozaa baba yake.
Wa an abiha wa jaddiha, na marehemu anaye baba yake au akawa anaye babu yake aliyozaa baba yake.
Wakikosekana wote hawa, basi dada wa marehemu atastahiki nusu ya mali ya marehemu ndugu yake.
Wakikosekana wote hawa, dada wa marehemu atastahiki ya marehemu ndugu yake.
Na hapa tuliposema dada wa baba mmoja mama mmoja atastahiki kurithi nusu ya mali ya marehemu, je, kuna dalili ya kulithibitisha hili?
Dada wa baba mmoja mama mmoja atastahiki mali ya marehemu. Je, kuna dalili ya kuthibitisha hili?
Naam.
Naam.
Al-ukhtu shaqiqa, dada wa baba mmoja mama mmoja na marehemu, tastahiqu fardhu nisfi, atastahiki nusu ya mali ya marehemu.
Shaqiqa, dada wa baba mmoja mama mmoja na marehemu, tastahiqu fardhu nisfi, atastahiki nusu ya mali ya marehemu.
Liqaulihi ta'ala, kufuatia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema walahu ukht falaha nisfu ma tarak.
Liqaulihi ta'ala, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walahu ukht falaha nisfu ma tarak, kama mtu atafariki akamwacha dada yake na hakuna wengine, dada wa marehemu atastahiki nusu ya mali ya marehemu.
Kama mtu atafariki akamwacha dada yake na hakuna wengine, basi dada wa marehemu huyu atastahiki nusu ya mali ya marehemu. Aya hii iko katika surati Nisani aya ya 176.
Aya hii iko katika aya ya 176.
Endapo Muislamu utarudi utaiona hiyo aya iko hapo.
Muislamu utaiona hiyo aya iko hapo.
Kwa hiyo dada wa marehemu kustahiki kupewa nusu, si huyu anaelekeza ndio huyu, yani mimi ninaotoa maelezo ndio ninamrithisha huyo dada.
Kwa hiyo dada wa marehemu kustahiki kupewa nusu, si huyu anaelekeza ndio huyu, yani mimi ninaotoa maelezo ndio huyo dada.
Mungu mwenyewe ndiye aliyesema dada huyu astahiki kurithi nusu.
Mwenyewe ndiye aliyesema huyu astahiki kurithi Qur'an.
Quran. Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Nne, al-ukhtu li abi, ni dada anayeshirikiana na marehemu baba mmoja tu, ni mmoja katika wale wanaostahiki kurithi nusu.
Nne, al-ukhtu ni dada anayeshirikiana na marehemu baba mmoja tu, mmoja katika wale wanaostahiki nusu.
Masharti ili aweze kustahiki kurithi nusu ya mali ya kaka yake ni haya yafuatayo: alwahida almunfarida an dhakarin wa untha, awe yuko peke yake dada huyu, hana kaka wala hana dada, fi darajati, aliye katika daraja lake, wa mfar'in warithin, lakini pia marehemu asiwe ana mtoto anayestahiki kurithi.
Masharti ili aweze kustahiki nusu ya mali ya kaka yake ni haya yafuatayo: alwahida dhakarin wa untha, awe peke yake dada huyu, hana kaka wala hana dada, katika daraja lake, wa far'in warith, pia marehemu asiwe ana mtoto anayestahiki kurithi.
Pia washaqiqi, asiwepo kaka baba mmoja mama mmoja na marehemu, pia asiwepo dada baba mmoja mama mmoja na marehemu.
Pia washaqiqi, asiwepo kaka mmoja na marehemu, pia asiwepo dada baba mmoja mmoja na marehemu.
Endapo mtu kafariki kaacha dada yake wanaoshirikiana baba mmoja mama mmoja, alafu kuna dada baba mmoja tu na marehemu, anayerithi hapo ni dada baba mmoja mama mmoja.
Endapo mtu kafariki kaacha dada yake mmoja mama mmoja, kuna dada baba mmoja tu na marehemu, anayerithi hapo dada baba mmoja mama mmoja.
Tano, anayestahiki nusu ya mali ya marehemu azauju, ni mume,
Tano, anayestahiki nusu ya mali ya marehemu azauj, ni mume,
na mume naye ana masharti vile vile ili astahiki kurithi nusu ya mali ya mke wake.
na mume naye ana masharti ili astahiki nusu ya mali ya mke wake.
Adamul far'i alwarith, huyu marehemu mke wake asiwe na mtoto mwenye kustahiki kumrithi mama yake.
Adamu far'i alwarith, mke wake asiwe na mtoto kumrithi mama yake.
Endapo mke kafariki hana mtoto kabisa, ima hakuzaa au watoto wenyewe walifariki, hana hata mjukuu, basi mume atastahiki kurithi nusu ya mali ya mke wake.
Endapo mke kafariki hana mtoto kabisa, ima hakuzaa au watoto wenyewe hana hata mjukuu, basi mume atastahiki kurithi nusu ya mali ya mke wake.
Na hapa haijalishi kama kuna baba wa marehemu, kuna mama wa marehemu.
Na hapa haijalishi kama kuna baba wa marehemu, kuna mama wa marehemu.
Mfano, kafariki huyu mama, kaacha baba yake mzazi, kaacha mama yake mzazi, kaacha na mume wake, mume atapata nusu ya mali ya mke wake, na hapo itakuwa ni tatu.
Mfano, kafariki mama, kaacha baba yake mzazi, kaacha mama yake mzazi, kaacha na mume wake, mume atapata nusu ya mali ya mke wake, na hapo itakuwa ni tatu, atapewa mume wa marehemu, alafu moja ya sita atapewa mama wa marehemu, kilichosalia ni 2 sita baba wa marehemu, hapo mali inakuwa imekwisha.
Atapewa mke nini, mume wa marehemu, alafu moja ya sita atapewa mama wa marehemu, kilichosalia ni 2 juu ya 6 anapewa baba wa marehemu, na hapo mali inakuwa imekwisha. Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Hii ndiyo sheria ya Mungu alivyotuelekeza katika kitabu chake.
Hii ndio sheria ya Mungu alivyotuelekeza katika kitabu chake.
Kwa hiyo la kwanza ni hilo, adamul far'i alwarithi li zawjati almaita, marehemu asiwe na mtoto anayestahiki kurithi, la minhu wala min ghairihi.
Kwa hiyo la kwanza ni hilo, far'i alwarith almaita, marehemu asiwe na mtoto anayestahiki kurithi, la minhu wala min ghairihi.
Mtoto huyo si lazima awe amezaa na mume huyo aliye hai, au awe amezaa na mume huyo au amezaa na mume mwingine.
Mtoto huyo lazima awe amezaa na mume huyo aliye hai, au amezaa na mume au amezaa na mume mwingine.
Na kwa kuwa aliofariki ni mwanamke, kwake yeye hakuna mtoto wa zinaa.
Na kwa kuwa aliofariki mwanamke, kwake yeye hakuna mtoto wa zina.
Kwa mwanamke yeyote hakuna mtoto wa zinaa.
Kwa mwanamke yeyote hakuna mtoto wa zina.
Mtoto wa zinaa ni kwa baba, lakini mtoto madhali huyu ndio mama yake, akiwemo anastahili kumrithi mama yake, mama kumrithi mtoto, wala mtoto kumrithi mama yake hakuzuiliwi.
Mtoto wa zina ni kwa baba, mtoto madhali ndio mama yake, akiwemo anastahili mama yake, mama wala mtoto kumrithi mama yake hakuzuiliwi.
Mtoto anazuiliwa kurithi upande wa baba yake, sio kwa mama yake.
Mtoto anazuiliwa kwa baba yake, sio kwa mama yake.
Tunaelewana Waislamu eh?
Tunaelewana Waislamu eh?
Maelezo haya tuliyosema ndio wanazuoni wakayaeleza kwa kusema fannisfu fardhu khamsatin afradi الزوج والأنثى من الأولاد وبنت الابن عند فقد البنت والأخت في مذهب كل مفتي وبعدها الأخت التي من الأب
Maelezo haya tuliosema wanazuoni wakayaeleza kwa kusema fannisfu khamsati afradi الأولاد عند فقد البنت والأخت في مذهب كل مفتي وبعدها التي من الأب
عند انفرادهن عن معصب.
انفرادهن عن معصب.
Mashairi haya Yanatuelekeza kama tulivyoeleza hapa, na insha Allahu taala wiki ijayo tutaanza kueleza fungu jingine la thuluthi na nusu na robo na kadha wa kadha, lakini wanaostahiki kurithi nusu ya mali ya marehemu ni hawa tuliowaeleza na kuwaorodhesha hapa.
Mashairi haya Yanatuelekeza kama tulivyoeleza hapa, na Taala ijayo tutaanza kueleza fungu jingine la thuluthi na robo na kadha, lakini wanaostahiki ya mali ya marehemu ni hawa tuliowaeleza na kuwaorodhesha.
Kama kuna mtu ana swali kuhusu hawa tuliowaeleza hapa au linalohusiana na mirathi, faliyatafadhal mashkuran.
Kama kuna mtu ana swali hawa tulioeleza hapa au kuhusiana na mirathi, faliyatafadhal.